Hello, everyone, and welcome to yet another episode of the Vile Iko podcast. Karibu sana. If you've been here before, thank you so much for coming back. And if this is your first time, karibu tena sana. Like I said, this is the Vile Iko podcast where we talk about anything and everything related to the youth. Sawa sawa? Now, today I have these amazing people. You've probably seen them before. They've been here. I will give them a chance to introduce themselves. But before then, kwanza, we hit that subscription button. It's just that kareka button over there. After that, hit the notification bell so that when we upload anything, ama if there's a new video, you're the first one to know. My name is Joanne Waroko. Let me give a chance to these people to introduce themselves. Tuanze from the person right next to me.
Yes. My name is Ken Mungai. For all my social media platforms, Ken Mungai Music.
My name is Wanja Ngoko, and that is Wanja Ngoko on all social media platforms, including YouTube, excluding X.
Yeah.
Twitter.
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 My good name is Eliud Mbarikiwa kwa all social media platforms.
All right, now, today we will be talking about something that is quite sensitive but very important.
Okay.
Yeah? Nitakuwa napeana 2 points hapa, alafu mnaniambia kama ni ukweli, kama that's how it should be or not. All right?
Okay.
And keep interacting with us in the comment section. And apart from that, also go to our social media pages on Facebook, Instagram, and TikTok, Rosebud Media KE. And you can also find me personally, Joanne Warogo, on all social media platforms, including X. Twitter.
You are woke.
Twitter.
You are woke.
I am.
You are X.
Yes. All right, sawa sawa. Now we'll be talking about a few tips for a healthy relationships in terms of finances. Now I have 7 tips today. That is what we're going to be talking about. All right? Haya, twende kazi. Point number 1. Keep a joint bank account in your marriage or your relationship.
Ooh. We actually, sisi hatunanga shida na hiyo as men.
No.
You ladies.
Eh?
Ladies, mimi naona wanakuwa na problem with money na kushare money.
Why do I feel like nataka kudisagree?
Ni kama your fellow man here does not agree.
I don't agree.
Tuambie Ken.
I don't agree because
You don't.
as men, sometimes we have the small, small projects here. And when I'm saying projects, I mean like you want to buy a motorbike, those kind of projects.
Which one? Eh? Eh?
But unajua madam akiona umetoa 170,000 uende ununue a speed bike, si unajua italeta shida.
Kasarani ya.
And so you'd like to, or you have a joint account and you have your account.
Yes, but that's what we are saying. Tunaweza weka pesa yetu yote pamoja.
Mi hatuwezi
Imagine mi
Not possible.
eka pesa yetu yote.
sioni.
Mi nasema, I think we should have like a joint savings account.
Oh, I thought, yeah.
You have your personal account for your two projects. Me have mine for my two projects.
Yeah. Yes, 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 yes.
Then there's this one where we collectively, kama tumekubaliana ni thao 50 per month tunaweka. But mi niko na yangu na wewe uko na yako.
Okay.
So you specifically think it should be a joint savings account, not just at your normal account.
Eh. No, it's, yeah.
It can be a project account. But me actually me sijaiona.
That is
I've never seen men with issue with that. Most of the time inakuwa ladies.
Yo,
Unajua,
Unaona ng'ang'ana hiyo pesa zangu ni zangu.
man is Ken.
to chat, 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 niko na point. I have a point.
Pesa zako ni zetu.
Gotcha, gotcha. There's one time I saw a post that was saying this woman works and then she deposits her money in the joint family account, and then pesa umeworkia a whole month, 7 days a week, unaamka saa 10, mtu anakupimia kama dawa. Pesa yangu unanipimia kama dawa.
Hey.
Na
And that's why you don't have a problem, because you're the one with all the access to the money. Mimi, I'm dependent on you. Yani I'm feeling like a beggar na kuomba, "Sir, please, can you give me some money?"
hapana.
Yet it is my money.
Si unajibakishia, of course.
You're right.
Sasa hiyo scenario ilikuwa the woman, all the money goes.
Goes to that account.
As in unaona kwa ofisi.
Or kind of.
What was the agreement? What was the
That was the agreement. But so unaona itafika point wewe feel ni kama huyu mwanamke ananisumbua kushinda akiniitisha pesa, but pesa si ni yangu.
But you know you're forgetting ni joint. Mi natoa na wewe unatoa.
So anyone can access the money.
Anyone can
Labda tuseme
You're talking
access.
hivyo.
about money that comes from your salary inaingia kwa account moja, si ndio?
Yes.
Yeah,
That's what, yes.
Yes.
that is not okay.
That is problematic.
Haiwezekani.
That is very problematic.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. You can't put all your money in
Yes.
In one account.
one joint account.
Yes, yes.
Why?
You can have a joint account.
Where you agree, mbona unajidisagree?
I see,
Wewe unajua,
Why?
all my money.
ai.
So tuseme nimepata 20,000.
See, it's a
So all my 20,000 goes into this joint account.
And you're earning 10K, then your 10K is there.
So ndio
Now we have that.
Then we share.
No.
No, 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 no.
unajua, wacha nikuambie pia another problem ya kuweka pesa pamoja. Unajua women uko na unnecessary expenses.
Exactly.
Eh?
Mi naenda kinyozi 1000 a week. Yeye anaenda salon
What is unnecessary?
Sijui nails anabadilishwa after every one week.
10,000.
Unnecessary.
What is unnecessary?
Hair, makeup.
That's unnecessary, and you're the same person who will leave me if I don't look good and go for the next one that looks good or is taking care of herself.
Unnecessary.
Aya.
Bana, enda salon.
Uh-huh. No.
There are people, eh?
This ngoja, ngoja. I think it's a difference in terminology. That one is not unnecessary. It is self-care.
If, listen, if hii pesa inaweza kuwa accessible.
Yes. Umetafutia jina.
Listen, if hii pesa inakuwa accessible anytime, kama mtu hatuko pamoja, hiyo isikue joint. Cause these people unaweza pata anaenda super, instead achukue unga, anachukua yogurt kwanza.
Hapana, mimi na disagree with this idea ya Eliud that women wana behave kama watoto, hawana discipline ya pesa.
No. Ah, mimi
Yeah.
That is not accurate.
sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo.
Tafadhali.
No, but that's what you're insinuating.
Hata unaweza
That's what you're
Well,
well what?
insinuating.
hajasema hivyo.
Amesema ana imply.
Amesema we are just better managers than women.
Exactly.
La, hey.
Oh my God, that is the biggest lie. And I'm sure when you were actually saying those words, pia wewe mwenyewe
Exactly.
No.
umejirudilia juu unajua that's not the truth.
I'm very sure.
We are actually better managers wa pesa than you are.
Of money, yes.
I feel like men
Let's just agree.
Hii point.
are better managers
No, they are not.
That in terms of what?
in terms of, you see, if you have this 30,000, you brought in 20, I brought 10. From this 30,000, mimi nitajua hapana, hapa kunyolewa, but you yako sijui inaitwa self care.
Hapana, unaona now that this is where you are wrong. Wewe unafikiria kunyolewa.
Yeah.
The woman is thinking about the whole household. Mtakula nini, kuna what is no, she's the manager of the home.
No, tunaongea tuko story ya nywele though.
Hapana, nywele ni necessity, wacha na nywele yangu.
It's necessary.
It's a necessity, wacha na nywele yangu. Mimi nafikiria kuhusu the household. Wewe unaona unafikiria nini kunyolewa? But it is the responsibility falls upon me.
I was using it as an example. I was using it as an example.
No, to make sure you are healthy. Kuna matunda kwa hiyo nyumba.
Haya, tuende kwa nyumba. Tuende kwa nyumba sasa.
You know the only reason you're seeing it as
If we go to the house, eh? If we
Yes.
unnecessary is because
go to the house, if we go to the house, kama tuseme kuna mtoi. Anahitaji diaper. Si ndio?
Huyu, haya,
Okay, acha maliza, acha ngoja, ngoja kwanza.
Acha nimalize, acha nimalize, acha nimalize. Acha nimalize. So there's Pampers and there's, which one is this cheap one?
Sasa together.
So that
Okay, soft.
Si
one, that one. Zote tunazitanga
Zote. Yeah, so there's that, there's Pampers A, there's no.
Zote ni diaper.
Diaper A.
Brand A, diaper A and B.
Diaper A, diaper B.
Yes.
Si ndio? So diaper A is a packet, a whole packet is like 1500. Diaper B is like 500. Me like nikienda shopping, I will go for the 500.
Utachukua ya 500. You know,
Mimi si, I won't agree with you.
Ndio mtoto wangu achomeke.
I won't agree.
Ngoja, hapana.
I don't agree with you.
Hapana, ndio mtoto wangu achomeke,
unajua kitu huoni?
You see?
hata silali.
Leakage.
Yes.
Niamke asubuhi naanza kufua sheets na tunaenda job pamoja.
Kwani zilitengenezewa nani hizo diapers?
Listen, when I was talking about
Wewe cheki, ucheki, cheki, ngoja, ngoja, ngoja.
Zilitengenezewa nani?
Kuna products mzuri kwa market na kuna products mbaya. Kila mtu analipia, kila mtu analipia chenye anaweza afford.
Cheap is expensive. Yes.
Usikuje kutesa mtoto wangu juu ya kunataka kuwa cheap.
listen, listen,
Si kuwa cheap, si kuwa
Thank you.
listen, kidogo, kidogo tu.
cheap. Hiyo ni kukuwa unnecessarily expensive.
When I was saying unnecessary, unapata this lady labda hata ako na nguo hajaivaa,
Tuendelee.
Ah.
iko tu kwa closet tu
Utavaa.
Iko tu hapo.
imelala, anaongezea zingine.
Ah.
Ah, ah,
Haya,
Sasa
Kesho kuna
no.
unapata kuna heels.
ruracio atashonesha ingine.
Eh? Exactly.
Ah, ah,
Unapata
Unless we are better managers.
sasa. Sasa.
tunasema acha nibaki na pesa yangu.
those are run.
Hey, exactly.
Ndio we avoid vitu kama hizo, jua utanipimia.
Hapo mi I agree.
Unajua, I woke up in the morning, I went to work. This money that you want us to save in the joint account, let's save it. If I've already taken care of whatever bills I need to take care of as a woman, the rest of the money, mbona unashinda ukisa, si nikinunua sini yangu, inakuuma. Si closet space ni
Hiyo
Na
yangu, si uko na yako.
tumepita. Hiyo switch.
alafu sasa hii nguo yenye una feel ni kama nitavaa tu na nisipovaa na ngoja ngoja na nisipovaa nitapeana.
Eh, achana nayo.
You see,
It's nice.
That's unnecessary.
to the community around me, nasaidia community.
So you agree?
Thank you very much.
So you agree?
So you agree with me, kuna unnecessary expenses
No. Unnecessary expenses.
It's not, it's unnecessary to
You can never.
It is
you.
Ah, ngoja ngoja.
mismanaging money.
Ule mama mwenye hange afford hiyo nguo sasa anakaa fiti na amefurahi.
Exactly. Yes.
It is not unnecessary.
Eh, sasa ulikuwa unataka atoe wapi?
Kwani tulikuwa tunambuyia yeye tukibuy?
Wewe wacha.
Acha nikucomplicate.
Tukinunua tulikuwa tunambuyia.
Ah, ah, we tuweke
Ah, oh.
Huh? Aya.
one savings account.
Ah, ah.
So mi nafaa nitumie pesa zangu na aya tumeweka hapo hiyo
Mna overthink, mna overthink.
We fanya venye unataka, lipa bills.
pesa kama sisi hatunanga expenses.
Si shauri yako, sisi tuko nazo.
Shauri yako.
That we understand.
That's why it's so unfair.
We understand money.
That's why it's unfair.
Actually, let me rephrase. Let me rephrase, my people.
Yeah.
Men understand money than women.
Exactly.
That's a lie. That's a lie.
It's lies.
But anyway, hatuta agree. Twende to point number 2. Discuss your lifestyle choices together.
With your
Expound.
Kama
partner? Ama?
Yes, with your partner.
Okay. Okay. Lifestyle. Oh.
This is how I like to live. This is how I live. Evil.
na
Mi ni spendthrift, mi ni evil.
mi nitauliza kitu, mbona mnakaa pamoja kama hamuendani? Ati wewe kaa life yako hivi, mi nikae life yangu hivi. Hapo basi hakutakuwa na any relationship. Ama what do you think?
But sasa.
I think
Mi nakubaliana na hiyo point. I feel like we should discuss our lifestyle choices with each other.
Exactly.
true.
Ndio tujue what is what. We kama hupendi kutumia pesa, nijue niko na mtu aina gani na nijue kama hapa nitakaa aje
Kuna economist kwa nyumba.
But hiyo ni very, very in the very beginning of a
ama kama nitakaa. At the very
Yes,
relationship.
beginning, yes.
before you decide to
Yes.
Okay.
actually
Okay.
Yes.
Lakini si vitu zingine una observe.
come together and live together.
Why do you need to sit down? Just observe.
Acha nikwambie.
Ala, we just nisema tu
It's very
Can I tell you something?
nijuange.
Yeah.
Kama there's something ladies are good at ni kujijazia.
Ah, ah.
Eh? Anafikiria, mbona huyu mzee anakaa hivi? Mbona anatumia, mbona vitu zake anafanya like this? It's good, I think, to talk.
Yes.
okay. And the next point, which I think is also related to that one, recognize your difference in personality. Because I feel like, in regards to that point, I do feel like personality is it dictates so many things, including how people spend. Kuna mtu mwenye ata earn 20K. That's 20K. Let's stick with that 20K. And I feel like 5K should go to a children's home.
Aha, endelea.
Eh? And you don't agree, right?
Tunasikiza.
But then that's how I live. Like, that's my personality. Mimi kama sijasaidiana, si feel ni kama niko sawa.
Now me I'm asking, lakini sio itakuwa ni do yako.
Hapana, hata
Wewe fanya hizo nini zako na do yako.
Na do yako.
aya, mi history ya personality does not necessarily have to money do with money, because unaweza pata uko na a type A person, mtu anaonanga tu in black and white.
Right? Right?
Wewe huku you are very colorful.
You live the way you live.
You wewe as in mtu mwenyewe kama amesema hii box ndio kila kitu inafaa ifit, wewe unaonanga everything but the box, hamtapelekana.
Yeah, you YOLO.
True.
So ni better ujue personality ya mtu. Maybe mtu ni choleric, yani na wewe ni unakwanga as in mtu ako driven, ako focused, ako nini, na wewe uko very lazy, as in uko very laid back.
Mi naona ni kama kuna msempeti, kuna
Hizo ndio personality zenye mnafaa mjuane in the beginning.
In the beginning.
I think the mistake most people are doing juu ya hiyo personality ni kufikiria mnafanana. Unaona tu venye nafikiria everyone thinks like
Yeah.
Yeah.
that. Unaona?
Yeah. So how you should be spending my money, you should also be spending it the same way.
Spend, yes, and how I live my life.
That's a very
And if
That's how you should be living.
big problem.
I like to, as in if I like to, nikikula na kulia kama nimesimama kwa kitchen, ndio nisichafue nyumba, everyone should live like that. So mi nikikuja napenda kukaa kwa kiti nimejitandaza hivi nakula michele na magika kila mahali, utaanza kunijudge.
But unajua most men wanakuanga na repeated patterns. You can tell.
But every human being is habitual.
No, every human being, we are beings of pattern.
Yeah, but most of these things unajua zinajirudia. Most of these things utapata maybe huyo mwanaume anachanga, ni example, acha nipe ka example kama maybe anachanga viatu kwa mlango. Wewe hiyo
Zingine ni choices.
Hizo zingine
it's not
Mnatuambia
yake ya nani, zingine ni
Shati
your
choices.
anaosha hapo.
Hiyo si personality.
hiyo. Hata tuambia hiyo ni personality.
Hiyo si personality.
If you actually wanted to pick those shoes, you would.
Hiyo ni
Yes.
Yes.
But
If you
You would.
najua
wanted to put those socks in the laundry basket, you would.
You would. That is not a
You just choose not to because you have
Labda
personality.
somebody over there.
you know you are forgetting.
Hakuna cha kulelewa.
amelelewa kwa rich
Achana na
Do you know,
background.
mzazi.
acha nikwambie, huyu mtu hata realize anafanya mistake.
Ata realize.
Exactly. Ndo nasema pia background
Zingine ni choices zimekuwa sasa habits.
familia, labda familia pale amelelewa, ametoka kwa dosi mali alikuwa anaacha viatu hapo, kuna
Hakuna familia.
But that has nothing to do with person, very little to do with your personality.
house help anakuja kutoa. It
Yeah.
You know, wacha
builds personality.
No.
It builds a personality.
ako hivyo. Kwani what's a personality? Si ni venye mtu yuko.
Eh.
Unapata yeye ako hivyo.
Vile
Hata atajaribu kuchange 2 days.
haoni by the way amefanya makosa.
Ako sawa. Do you know you can
Unajua kwa nini haoni tu kuna mtu ana pick up after them. Ile siku
Yes.
Can I tell you something?
Exactly, si ame
hakutakuwa na mtu, ile siku hakutakuwa na mtu atachange.
Let me tell you something. Kama there's something,
Ha?
Eh?
kama kuna kitu ngumu ni kubadilisha mtu. Kama utapenda huyu mtu, eh? Wacha kwe we, unajua you analyze, will I manage to cope with this
Yeah.
Exactly.
thing?
Yeah, true.
So kama kabisa personality yenye ulionanga before tuoane ama before tuanze relationship haikukufurahisha,
Yes. Yes.
Wachana na mimi.
walk away that time.
Achana tu nayo.
True.
Yes.
Achana na mimi.
Cause people tend not to change.
Yes.
Yeah,
Yes.
Na hata akichange atago back kwa
that's
Sure.
venye amezoea.
haya, sawa. Hapo hapo umepeana point 10-0, tumekubali. Haya, sawa sawa. The next point. Don't let salary differences come between you two.
Ah, hii ni shida ya mademu.
A healthy tip.
Nyinyi mko na hiyo shida.
Hii ni shida ya mademu, we agree. We agree 100.
By the nini inawaingianga
Tumedu?
We agree 100.
mkishapata do? Mkipata do vizuri, nini inawaingianga?
We have very many cases during corona.
Oh, that's what you're saying.
Mwanaume anaishwa na do. Bado wife ana work, alafu wanaachwa.
Unaachana.
Mimi niko na point hapo.
Ama anaanza tumaringo.
Niko na point hapo.
Okay, acha kwanza ongee.
Acha, niko na point hapo.
Alafu utaongea.
Aya, mimi nataka turudi kwa the beginning huko.
All right.
Huyu dem ulimvutia na pesa? Ah? Kama ulitumia pesa kumpata.
Okay.
Pesa zikisha ataenda.
Okay.
Guaranteed.
Yeah.
That
Guaranteed.
Aya.
fair enough, fair enough, fair enough.
And the thing we don't know is hawa watu wenye tunaona wakiachana juu ya pesa walikuwa wamepatana aje? Na kama ilikuwa pesa tutaachana tu
Hapana, let me tell you. Wacha nikwambie, si mambo ati ulimvutia na nini. Wewe ulivutiwa na
na pesa.
Exactly, which,
that.
Exactly.
yeah, kama ulinionyesha pesa.
Si so kama ngoja, unajua mtu mwenye anavutiana na pesa ni anajua huyu atavutiwa na pesa.
But do you think that's unfair?
They work to.
Do you
No, it's not
No.
know hakunanga life ya mtu yenye inakuanga ni we
unfair. It's not unfair. I didn't like you because of your personality. It was because of your money.
So your money.
And the moment your no.
mko na shida?
Aya.
Hatusemi sisi tuko hivyo.
Hiyo I think
Of course.
Tunasema kuna watu kama hao.
hapo wako fair enough.
You feel
Yeah.
But hapa tunaongelea salary, eh?
that?
Eh, hapa ni salary.
You were making 100, she was making 100, then kukakuwa na retrenchments, kukakatwa do, now you're making
Yes.
You know,
20,000 ama job haiko, uko kwa nyumba, then dem ana change.
most
Sababu yeye ndo analeta do, anashindwa, mbona mimi ndo nalipa bills, ndo unaanza kuingia kwa nyumba na tumaringo, unaanza umejam jam.
wacha nikwambie, ona women, most women, sisemi all, but most women usikie uchungu sana to provide if they're in a position to provide.
Eh, ni ukweli hata mimi.
Mbona mnaumangwa hivyo?
Eh?
Eh?
Umeagree?
Because
You don't even have a reason.
from the beginning of time, that has never been our responsibility.
Okay.
Me, I have.
And let me tell you something. If a man can actually provide, not only financially, you see, when you're dating me, when you're courting, when you actually want to marry me, usinionyesha that the only way you can provide for me is financially.
It's money.
And if you do that, by the brain yangu, subconsciously tu itakuwa set hivyo. So the day you will not be able to provide, pia mimi mwenyewe itanishinda kuto accept, right? Nitakuwa na hiyo shida ya kuaccept that you can provide financially. Make sure that you're able to provide for me emotionally, you're able to, as in emotional security, financial security, all those things.
Hizo hata hatuna shida.
Mi niko na point.
Mbona pesa?
Aya, niko na point.
But acha
Ah, ngoja ngoja.
nitakumbuka yangu.
The reason why madharau inaanzanga the moment pesa yako inaisha, it's because aya, there were roles in this relationship. You are the provider, I was the homemaker. Even though I was earning a salary, si ndio?
Yes.
Now, no, unspoken, yeah, unspoken, unspoken.
Unspoken though. Unspoken or spoken? Okay. Unspoken.
Rules of society, si ndio?
Okay. Okay.
The woman is the homemaker, the man is the provider, ideally.
Okay. Okay.
Now the man has moved from provider to dependent. And now I've taken on the role of provider and homemaker.
Right.
Okay.
Wewe unakuja tu, you're doing nothing. You're not even assisting in the roles kwa nyumba nyumba.
Yeah.
Wewe una expect sika
Ni ka face tu, ni ka face kakujipika.
Hapo ngoja hizo roles.
pesa, sika pesa. Ngoja, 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 ngoja,
Ngoja, abu sema hizo roles.
Ngoja kwanza, peeni Karanja chance.
ngoja, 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 ngoja. It is very hard for someone to be providing for you fully, to be doing everything for you and not to be resentful. They
Aya.
Right.
are only human.
So, let me ask something.
Homemaking roles, kuna kupika, aoshe watoto, afanye nini na everything. Wewe umelala tu hapo umengoja uletewe gazeti.
Aya, so if you will provide na utasaidia, aoshe mtoto basi.
Mtoto eh.
Aoshe hizo vyombo. That's what you mean, ama?
Yes.
As in when hii role imeisha, jaribu kusaidia kwingine as you're looking for other things.
Ingine. Aya, sawa. I want to ask you,
You.
Yes.
do you agree with vice versa? If you are a homemaker, provider, man provider, woman homemaker, akiacha kuwa homemaker, ni sawa mzee akianza kuwa resentful?
Mhm. Mhm.
What do you mean? Yes.
Vice versa.
Yeah.
I think it's only fair.
Yeah. It's only fair.
Aya.
It is only fair.
All right.
Oh, that's why.
Oh, alikuwa anataka kutuchapa sasa.
No, no, no. Nice.
Nilikuwa nadhani tutakataa.
Aya.
Yeah, it's only fair. It's definitely only fair. Anyway, I don't think we'll be able to exhaust the 7 points. Tumefika point number 4. We'll see if we can get another time to come discuss the rest of the points. And of course, probably our wangwana hapa wako na points zingine. Some healthy tips in terms of financial matters in relationships. But for now, acha tufike hapo. Like we said, interact with us.
Pale social media, tupate Facebook, tuongee, tuambie ni nini hizo zenye umeona it has worked for you. You know, what healthy tips do you have that you think can help us? And if there's anything we've discussed over here and you don't agree with, pia tuambie. Facebook, Instagram, TikTok, and on the comment section, Rosebud Media KE. This has been the Vile Iko Podcast. Thank you so much for joining us. Tupatane next time. Bye.
Peace.